Platform show. Platform show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana karibu bana karibu. Sasa ninamuhusika mwenyewe Bi Yeye mwenyewe ambaye siku yake ya kuzaliwa ni leo kama kawaida tarehe 21 mwezi wa 12. Mambo vipi?
Mambo poa, alhamdulillah kabisa, yani hakuna sana.
Upo sawa? Uko vizuri? Naona umependeza. Uko vizuri?
Mama makeup Njunju anafanya mambo yake,
Niambie kwanza nani kafanya hii mambo?
yani kwenye makeup dada yangu kipenzi, dada yangu Adamu ambao amenipa jina kabisa la Bi Yeye, wala hajakosea.
Hajakosea.
Anaitwa Mama Njunju, mke wa Sheali,
Ndiye ambaye amekupendezesha.
yani sura, lakini tuendelee tu.
Milioni ngapi hapa imeenda hapa? Maana naona hii hali sio
Yo, nawazia kila kitu kina jina, hakuna bubu hapa, kila kitu kinaongea. Kila ambaye anajua na hiki maana yake, basi anajua bei yake, haina haja yani kuongelea yeye.
Haina haja. Kwa hiyo kila mtu anajionea mwenyewe kwa macho yake.
Yani kimwenyewe, yani mimi si fake, nikifanya nafanya kweli.
Bana, kama nilivyokuwa nikwambia bana, ni Bi Mariam kumrazi na naomba razi, ni Bi Mariam ndio siku yake ya kuzaliwa alikuwa anasherehekea. Kwa hiyo kama binadamu ndio hivyo, lazima uchanganyikiwe kidogo, sherehe ilikuwa kali. Habari za jioni.
Ah, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Upo vizuri?
Tunashukuru Allah.
Umependeza.
Asante.
Niambie sherehe imeendeka vipi? Furaha yako iko vipi?
Yani sherehe iko 100%, more than 100% safe. Yeah, tumefurahi. Yeah, ilikuwa surprise and watu wamekuja, japokuwa surprise lakini wamekuja, wamefika. Yeah, tunawashukuru. Yeah, kila kitu kilikuwa,
Afu nimeona watu wachache afu vitu vikubwa.
yeah, kila kitu kitaka kiwe kizuri, fanya mambo yawe special, yawe yani yajifanane kwa inaweza kuwa wingi pakatokea labda kinywaji kimekosekana wala nini. Sasa kila kitu ukifanya, fanya kiasi na uwezo wako ili mambo yawe fresh na kila mtu atoke ameridhika. Yeah. Kuna wengine walikuja lakini something happened, hawakuweza kuja. Yeah.
Matuzo kama yote hivi umetunzwa kama milioni ngapi tuseme kwa haraka haraka? Na najua hujazihesabu mpaka sasa hivi.
Naona hiyo ni question ya manager.
Question ya manager ni bana, milioni ngapi zimeingia kwenye matunzo huko?
Yani kwa haraka haraka mimi sijui nisemeje. Kwanza naseme tu shukrani sana kwa ambao wamenisapoti. Mtu kwanza kukusapoti bila kukupa chochote, wito ujio wake tu ni mpenzi likubwa sana. Yani tu kwanza shukurani kwa wadau ambao nimewaalika na wale ambao sikuwaalika wasijui kama siwapendi wala hatuko pamoja, hapana. Kila kitu kinaenda kwa program na kila kitu kinaenda kwa wakati. Na wazia kama labda niseme kama ilikuwa ni wakati wa huu hawa na wenyewe ambao hawakuhudhuria wasijui labda hawako moyoni mwangu, hapana. Wapo, labda tunaweza tukakutana pengine mkingine, maana siku ya leo haijaisha, bado inaendelea, Mungu akitupa uhai.
Bado inaendelea.
Mungu akitupa uhai. Sasa wajisikie tu kama wako na mimi, wasijisikie kama hawako pamoja na mimi, kwa sababu watu tunakutana mengi, sio hii tu. Tutakutana ambacho walifanya watu ili kunisapoti na kunionesha nguvu zao. Kwa kweli siwezi nikasema eti ni pesa ngapi au ni kiasi gani. Na wazia we mwenyewe ulijionea.
Ila ni kingi. Nimeona pale mihela ilikuwa inadondoka kama karatasi.
We mwenyewe umejionea.
Ana Bi Mariam, mimi narudi kwanza kwako bwana, bado mimi sija nataka nijue huu muonekano, maana mpaka chini huko inawezekana hata milioni 10 sijui imetembea hapa. Niambie ni kiasi gani?
Yeah.
Kama ni mara tatu ile.
Na ilikuwa hiyo mara tatu, lakini tumechoka, ushaona pana kuaga party and after party. Sasa tunapata tuende kwenye after party. Yeah, kwa hiyo ni vitu simple tu, lakini nashukuru Mungu.
Sio simple hii, sio simple hii. Mpaka chini kule.
Ni simple, yeah, ni simple.
Naambiwa busaa yenyewe tu hapa ni mtihani. Nikipewa mimi hapa nunua gari.
Yeah, kila kitu ni sawa tu.
Tuambie tukadirie basi hata kidogo bana. Mimi hapa angalia nimejipiga piga nikapata milioni 3 nikanunua hivi.
Yeah, kwa Marundi sijui nitasemaje sababu sijui change iko kwenye ngapi, maana yake mimi nimetumikisha ma euro, you know.
Na tuambie hata kama ni dola. Euro. Euro moja ni kama 2000 kama na ngapi sijui 3000 za hapa.
Yeah. Sasa tunaona mpaka nimtafute échangeur nimuulize euro 100 iko kungapi, mpaka nikadirie ilikuwa euro ngapi tena ngapi.
Kwa hiyo hapo euro 100 hii hapa.
Yeah, itakuwa shida.
Hapo ile nguo ya kwanza
Ah, ile ni shida.
ile ndio tusiseme kabisa yani. Warundi wataumia.
Yo.
Aya, niambie, tuambie namna gani ulivyoona watu walivyopokea sherehe hii hapa na mpaka sasa hivi tunamaliza.
Ya, watu wamepokea vizuri. Kwanza nashukuru mimi mwenyewe, kwanza ilikuwa ya ndio hivyo tena surprise, ilikuwa nimechoka, nilifika nikaingia quarantine kwa siku 3 4, so nilikuwa kwa kweli nasema oh, itakuwaje itakuwaje, mchoko nini, lakini kukiwaona watu napata mudi ya kila kitu. Ulishaona ilikuwa vizuri, watu wamecheza, wamefurahi, wametunza, tumecheka kidogo, tumechangia yeah. Na mwenyewe tunaweza kuwa labda tumemkwaza, tusamee.
Eh bana, awasamee kweli.
Yeah.
Binadamu nao kazi. Bana, mimi bado sijamaliza kwa sababu nilivyoona hii picha afu nikaona mapicha vidogo vidogo, sasa sijui hawa na wenyewe ni birthday, sijui. Hebu tuambie vizuri, mtueleweshe vizuri hapa.
Nawazia hii picha inaandikwa surprise birthday party.
Surprise.
But hapa kuna mimi huyu hapa, kisha hapa kuna mtoto.
Huyu nani mtoto?
Mtoto huyu hapa, si ndo unafika sasa? Akisha huku umeulizia kuhusu hao hapa, hawa ni wageni waalikwa. Unaona, mimi nimetaka nifanye kitu tofauti, tusifanani kila siku.
Tofauti.
Unaona, nawazia kama nilifanya hivi na nikaweka red carpet kwa sababu ya wageni ambao kila mwakifika ajisikie huru. Mtu akijiona yuko hapa atajisikia kama kweli mimi ni special. Unaona? Ya, akisha sasa ajiulize kwa nini nimewekwa hapa na kwa nini wengine wako huko. Unaona? Hivyo hao ni watu wangu ambao nimealika, ambao wamefika alhamdulillah, wako hapo, sio mbaya ukiwaonesha kabisa.
Naona ila mbona kuna ambao huenda hawakufika hapa.
Ya. Leo palikuwa shughuli mbili.
Shughuli mbili.
Zilikuwepo mbili, akisha zote zilikuwa konki, hakuna ya kawaida. Sasa kila mmoja amepata watu kiasi na riziki ya watu wake ambao Mungu kampangia.
Sasa hiyo shughuli nyingine ambayo ilikuwa ni kama bifu au ni shughuli
Haiwezi kuwa bifu. Ni naye ni rafiki yangu tu. Kama leo siningekuwa na shughuli, basi ningekuwepo.
naye kafanya shughuli. Ungekuwa upo kwa hiyo shughuli. Lakini hamna utofauti wote.
Hamna utofauti. Sisi wote, yani programu zetu zilikuwa kama zinaendana.
Kwa nini sasa mmoja asingemwachia mwenzie?
Haingewezekana kwa sababu wote wamezaliwa siku moja.
Aya.
Na yeye huko ni surprise wamemfanyia, na mimi huko nina surprise ambayo nimemfanyia ndugu yangu.
Okay.
Sasa hapangekuwa kitu cha tofauti. Kuhusu hii picha hapa, huyu mtoto hapa ambao unaona ndio ilikuwa mwenye sherehe kabisa ambaye anafanyia surprise. Unaona? Huyu mtoto ndo huyu hapa.
Ndio huyu mama mtu mzima. Jamani, huyu. Huyu ndio huyu.
Yeah.
Ya Mungu mengi. Ya Mungu ni mengi.
Alhamdulillah.
Hivi unajisikiaje bwana kujiona uko kwenye anga picha kadogo na sasa hivi uko
Alhamdulillah. Na saa hizi niko mama na mimi nahesabia watoto.
miaka mingapi?
Yeah, nikushukuru Mungu.
Miaka mingapi sasa hivi?
Ah, plus one.
Hakuna kuzungumza miaka. Au ndio ile nani ile sasa hivi siku mjini wanasema eti hakuna mzee. Mjini eti hakuna anayezeeka. Ni kweli?
No.
Ukiwa na pesa huzeeki.
Yeah, I am plus one.
Niambie kwanza hii surprise umechukuliaje? Kwa sababu ulikuwa umefikiria kwamba hichi kitu kimefanyika au?
Alikuwa ananichanganya changanya sana tu, una nguo za hivi sijui orange noir, nikamwambia kwa kweli utanisamea orange noir sina, labda nikifika huko nishoneshe, lakini muda wa kushona na kutafuta vingine vya orange noir vikawa muda hakuna, ulishaona.
Anakuzungusha.
Fanya hivi fanya hivi, naambia sasa kuna kitu gani? Kuna party watu watavaa hivi, yani katuchanganya tu sisi yote.
Yaani kuna ambao wamekuja hapa wajui
Upande mwingine kachanganya na mimi vile vile kanichanganya, lakini ya Giza alikuwa ananiambia fanya hivi sijui nini, mara kenda kashonesha, ya tai yangu haijui, lakini ya ilikuwa vingine tena tubadilishe tena tubadilishe, lakini muda tena ulishaona.
na wao wanafanya. Okay.
Lakini hii kidogo nadhani inatosha. MC vipi?
Njoo tumalize, njoo tumalize.
Asante.
Tuambie sasa kwa kumalizia ni kitu gani ambacho unamwahidi ndugu yako hapa mbele yako akusikie na watu watusikie ambao wanatufuatilia sasa hivi.
Yaani cha kwanza nitamwomba Mwenyezi Mungu, ndio muumba wa kila kitu. Hashindwi na chochote.
Yani mbele yake kikubwa kwetu, kwake ni kidogo. Ya, nawazia kwanza Mwenyezi Mungu atulinde kwanza na vijicho. Sawa? Atupe mapenzi ya nje na ndani. Sawa? Atupe huruma ndani yetu. Ya. Mimi nawazia kitu cha nitamwahidi, utu wangu hautoshi kwake. Imani yangu ni kubwa kwa ajili yake.
Hautoshi. Sawa sawa.
Yaani akiwa na imani na mimi, nikiwa na imani na yeye, tutafanya mambo mengi mazuri, tutafanya mambo mengi makubwa. Mapenzi yanajengwa na uaminifu. Kama uona uaminifu kwa mume wako, kwa mtoto wako, kwa mtu yoyote, hauwezi kufanya chochote.
Kweli.
Kumbe inabidi kwanza umwamini ambao uko naye ili uweze kutengeneza. Na wazia kama asingekuwa na uaminifu na mimi, siningepata nguvu ya kufanya mambo kama haya. Hawezi amini kuwa kila kitu, kutoa chakula na vinywaji, kila kitu ambacho uliona nilisimamia mimi peke yangu.
Peke yako.
Dereva tu ndo alinisaidia kuniendesha huku na huku, nichukue hiki nichukue hiki. Kama watu waliona tumechelewa ni kwa sababu kila kitu sikutaka kumpa mtu tabu, kwa kuwa nimeorganize mimi kila kitu. Kumbe nifanye nini? Nipambane. Ya, na nimejitahidi alhamdulillah. Wenye labda kuna yale mapungufu, watu tu watuelewe kwa kuwa aliyokamilika ni Mungu.
Kweli.
Ila nashukuru Mungu kuona ndugu yangu amefika kidogo, alikiona na programu zangu kidogo dogo alikuwa anaibia ibia, lakini mengi yalikuwa surprise kwake.
Okay.
Hakutegemea, lakini saa alifika kanionyesha, kwa nini unanifunga kitambaa macho, kuna nini? Nikamwambia hii ni kwa ajili yako, sasa nenda na mimi ninavyotaka ili twende sawa. Na nikashukuru programu zote nilizopanga alhamdulillah zilienda kama gisi nilivyopanga, japokuwa kuna tungine nilienda naacha kutokana na muda nimechelewa, lakini kikubwa tu MC nipe nafasi, nakupa nafasi uiongelee hiyo kitu. Show ulionaje?
MC ndio mara moja, njoo mara moja hapa kidogo.
MC nakuomba kidogo tu kwa ajili ya ndugu yangu huyu, damu kabisa.
Dakika moja. Dakika moja tu hapa. Damu kabisa.
Binamu yangu.
Tunaona mishavu ina ipo.
Umeona?
Platform Show. Platform Show.